Yupo kwa kahaba, anatengeneza familia yake. Akipata mshahara unaishia wote kwa kahaba. Kwa mke wake atamwambia sina hela, lakini kahaba akilia akimwambia tu nataka tayari sasa subiri kidogo. Hana akili. Akili za mwanaume anayezini na mwanamke ni za hovyo kuliko akili za panya. Panya ana akili kuliko akili ya mwanaume mzinifu. Panya hawezi kukosa siku moja asiingie kwenye shimo lake. Lakini mwanaume mzinifu kushinda kulala nje ya nyumba yake ni kitu cha kawaida. Sasa nani ana akili, panya na mwanaume mzinifu? Si panya. Hata kama inauma kwetu wanaume, si panya. Amen, Jose. Amen, Jose. Amen, Jose. Kuna baba mmoja analia, lilia, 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 lilia sana. Akamtelekeza mke wake na familia yake, haijali hata kusomesha asomeshi. Awazo yote yote amekamatwa na mwanamke mmoja kahaba, akampata huko mjini. Kila kitu, mshahara wote, duka lote, akawa anamiliki mwanamke yule kahaba. Mwisho yote umri ulipoenda, akamsomeshea watoto wake. Watoto wake kawa wengine ni mameneja wa mabenki, wakawa na kazi nzuri, wengine wako Ulaya. Akamfukuza, akamwambia rudi kwako. Hapo kabla ya kumfukuza akaenda kwenye benki akachukua pesa zote. Ambaye kuanzia leo tumeachana. Amekaa naye miaka 40. Miaka 40. Yule baba analia. Anaonekana kwenye TV anasema naomba msamaha, naomba msamaha kupitia kwenye TV. Wanangu naomba mnipokee. Baba yenu nimekosa. Maana umefika umri wa kuhitaji msaada. Huwezi kufanya kazi tena. Huwezi kwenda mikiki mikiki kwenye biashara huku na kule. Unahitaji msaada, watoto wako wakusaidie. Na hao watoto uliwatelekeza. Mwanaume mzinzi hana akili, bora ya panya kuliko mwanaume mzinzi. Yuko tayari amnyanyase mke wake, tukana, mnyanyase, tamnyanyasa, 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 tamnyanyasa kwa maneno, kwa dhihaka, kwa kunenea maneno machafu, lakini kwa kahaba, mpaka kahaba ananenepa kwa maneno yake. Mwanaume mzinifu hana akili, hana akili, hana akili, hana akili. Angalia matokeo ya kukosa akili katika Mithali 6 mstari wa 26. Mithali 6 mstari wa 26. Mithali 6 mstari wa 26, maandiko hapa yanasema, maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya uhitaji kipande cha mkate. Anakuwa ni muhitaji tu. Anakuwa ni muhitaji tu. Anakuwa na shida tu. Maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na kahaba humwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya nini? Iliyo ya thamani.
Amen. Kwa hiyo mtu anakuwa ni mhitaji wa mkate wakati wote. Anakuwa ni mtu ambaye ni mhitaji katika maisha yake, hata afanye kazi namna gani, mwisho wa mwezi ukishafika ni mhitaji tu, ni mhitaji tu, vinapeperuka tu, vinapeperuka tu. Na kwa sababu ya kutokuwa na akili, anafikiri huyo mwanamke yuko peke yake. Kumbe binti huyo mwanaume mwanamke huyo amewapanga wanaume, amewapanga utafikiri mabehewa ya treni. Kila behewa la treni lina mlio wake. Ngoja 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 ngoja. Kanga nyanga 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 nyanga. Nginyi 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 nginyi. Nganya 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 nganya. Nginyi nginyi nganga nganga nganga. Kila behewa lina mlio wake. Na hawafahamiani. Huyu anamchomoa ya vocha, huyu anamchomoa ya ada ya watoto, huyu anamchomoa ya umeme, huyu anamchomoa ya abaya, huyu anamchomoa sijui ya kichumio, kiatu, huyu mwingine anamchomoa ya kujichubua, huyu yuko mwingine anamchomoa kwa ajili ya kucha, huyu mwingine anamchomoa kwa ajili ya wigi, mwingine anamchomoa kwa ajili ya kope za macho, huyu mwingine, kila mtu na mlio wake na kila mtu analia kivyake. Mwanamume azinie na mwanamke hana akili, huyo mshahara utabaki. Na wakati mwingine na huyo mwanaume na yeye amepangisha huko, hana huyo mmoja, ana mwingine na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Utafikiri ni shina la maboga au matikiti. Shina la tikiti linazaa matikiti mengi, na matikiti yote yanalishwa kutokana na ile shina la tikiti. Atabaki na mshahara, atajenga duka lake litaendelea? Hawezi. Unaweza kaona leo kitoto kidogo tu kimekomaa uso, hata uso wa nyani mlaini. Kibinti kidogo kimekomaa uso, kimevutwa, utafikiri ni mwanamke wa miaka 50. Mtu wa Mungu, uzinzi ni mbaya. Uzinzi ni mbaya. Unabaki kuwa mhitaji, mhitaji, mhitaji. Huwezi ukawa na pesa iliyokutosha maishani mwako, haiwezekani. Wazinzi wote wamejaa mikopo isiyokuwa na mbele wala nyuma, isiyoleta manufaa yoyote kwa familia. Wazinzi wote wamejaa mikopo ya kila namna. Yesu anarudi, anakuja kulichukua kanisa. Amen. Kama kanisa la Mungu tunahitaji utakatifu. Amen. Amen, Jose. Amen, Jose. Amen, Jose. Usije kudanganyika na mtu yote. Kwa wanawake tunaofanya biashara, usidanganyike na mwanamume yeyote anayekuja kwa maneno laini, nini, ukafikiri ni mwanaume mzuri kuliko mume wako. Hapana, mwongo. Anataka mfunge naye agano na umuzie nafsi yako Ibilisi. Sio kadanganyika hata kidogo. Amen. Amen, Jose. Amen, Jose. Hakuna kitu cha namna hiyo. Lakini pia magonjwa, uzinzi unasababisha magonjwa kama tutangia kusema. Magonjwa mabaya. Magonjwa mabaya. Tumesema uzinzi ni unapewa adhabu hapo hapo. Magonjwa mabaya. Watu ndio wanaambiwa na ukimwi.